Majina naitwa Nuru Okanga, yule kiboko ya Ruto pale Nairobi Jacaranda. Na unajua mimi siogopange, si ndio hivyo? Sisi ndio viongozi wa kesho. Kwa hivyo tumetoka Jacaranda, tumekuja Matanga, tumeleta ndugu yetu aliaga, na yeye ni shujaa. Na kawaida shujaa wanatembea pamoja.
Awo.
Mimi nataka niambie nyinyi watu wa Kisumu, mnaona huyu jamaa akikuja huku kwenu anakuwa mungwana.
Wagwan.
Hey. Mnaonanga akiwa mungwana, na akiwa huko kwake anatusi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niambie Ruto, kwa sababu wewe umekataa kushukisha maisha ya wananchi, kwa sababu wewe ni Zakayo ambao umenyang'anya watu mali na bado umekatalia na bado unaendelea kunyanyasa wananchi. Mimi nataka niambie Ruto pamoja na president wangu Raila Amolo, Raila Amolo, sijasikia Raila Amolo. Baba, tuko na mikakati na tunaanza rally Monday, tutakuwa Busia. Watu wa Kisumu, nyinyi niwaulize, mko tayari kwa maandamano? Nyinyi mko tayari? Mko tayari kwa maandamano?
Tuanze.
Nataka niambie Ruto, juzi nimemuona siku mbili zimeisha. Nani, punguza bangi bwana, punguza bangi.
Bangi hapana, ni maandamano.
Nimeona Ruto akisema ya kwamba judiciary haitamzuia kufanya kazi, na tujakuja siasa, lakini kwa sababu sisi ni wanasiasa lazima tuambie Ruto ukweli. Nataka niambie Ruto, wakati Raila Odinga alibeba makaratasi document zote, form 34A, form 34B, form 34Z, form 34D, akapelekea Koome. Koome akasema ni hotea. Ruto si alifurahi? Si Ruto alipiga makofi? Na pia nataka niambie Ruto, heshimu mahakama. Usipoheshimu mahakama, sisi wananchi tutadili na wewe, na ukikaa mbaya tutakukula, kwa sababu sisi tuko na njaa na wewe unatembea juu ukisema ati kazi ni kazi. Nyinyi wamama niwaulize, kwa sababu nyinyi Wajaluo mnasoma sana na mnajua Kizungu. Wewe usomeshe mtoto wako akuwa na degree, aende abebe mawe. Mnataka watoto wetu wabebe mawe? Tunaambia Ruto, kama unataka sisi tufanye mjengo, chukua Charlene Ruto, peleka mjengo kwanza, ndio sisi tufate. Huwezi tuambia twende mjengo na Charlene Ruto ako na ofisi na ako na bodyguard. Asanteni sana watu wa Kisumu, sisi tunawapenda. Tumetembea na Omosh wana hawa, awasalimie kidogo na uongee kama uko nyumbani. Na nimefanya makosa.